Jana nilikuambia mapema hapa, nilikuambieni mapema kwamba Chukuchuku nafikiri anatakiwa kula mapema kwa sababu mimi nimekuwa nikitazama msimu huu na msimu uliopita namna ambavyo vijana wanacheza. Ni kweli ni muhimu sana kuwatumia vijana sana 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 kwa ustawi wa mpira wetu, lakini unapaswa kubali kwamba chochote kinaweza kikatokea kwa sababu wapo kwenye muda wa kujaribu kupatia na kukosea. Ndio maana hushangai KMC anavyo struggle sasa hivi kwenye timu yao wana wavulana wengi ambao kuna vitu wanavyovifanya mpaka unajiuliza kwamba sasa kwa nini kafanya hivi mchezaji wa standard ya ligi kuu, lakini unakumbuka kwamba yupo kwenye umri wa kupatia na kukosea. Kwa mfano wao kiungo wa chini, defensive midfielder, nafikiri hajafika hata miaka 18. Sina
Japokuwa jana amecheza kwenye ubora sana.
Yes, yani ndio maana nasema simhukumu yeye, lakini unao wangapi? Kwa sababu makosa ya kimfumo mengi yanatokana na wachezaji wachache kuto kufanya zile basics ambazo wakati mwingine zinatokana pia na uchanga wao. Angalia striker wao wa kusimama kule mbele, yes, naye nafikiri wanasema na miaka 16.
Juma Sagwe.
Though ukimwona mwili wake kidogo umenyanyuka nyanyuka kidogo. Lakini pia angalia wale watu wanaotokea hapa katikati, pembeni na maeneo yote, ni watu ambao wanakuofa kwamba individual brilliance yake unaweza usidoubt sana kwa sababu anakuwa, lakini kinachokupa mashaka ni wakati ambao itahitajika sasa experience isimame kwenye mchezo kama wa jana, kwa sababu kama jana umefungwa bao moja, wewe ndo unamiliki mpira, lakini unaona muda wote wanapiga square passes, square passes, wanatafuta usalama wa mpira kwenye muda ambao angekuwepo mtu mmoja angejua namna ya kucheza forward passes, kwa sababu na Redemptus Musa, una mtu kama Chambo na wengine. Najaribu tu kuassume unaenda kucheza na wachezaji vijana, sijui watakuwa wa umri gani, lakini kucheza na vijana dhidi ya Young Africans ama hata ingekuwa Simba Sports kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa, kijana ambaye labda siku hiyo ndo ndoto yake sasa inaenda kutimia kucheza uwanja wa Mkapa, ana dakika karibu 30 za kwanza kuamini anacheza Mkapa, za pili kuamini anacheza dhidi ya Young Africans, za tatu kuamini kwamba anaweza akawa outshine wachezaji wa Yanga, za nne kwamba anaweza akadefend kwa ubora na akaattack kwa ubora dhidi ya Young Africans. Ukija kwenye combination ya yote hayo, nafikiri nitakuwa shuhuda wa mwisho sana kusubiri kuwaona hao vijana wa Pamba wadogo anaosema mwalimu wakicheza kwa ubora dhidi ya Young Africans, kwa sababu mashaka yangu ni kwenye muda ambao watahitajika kudeliver ubora ambao unachanganyika na uzoefu. Young Africans wana wachezaji mchanganyiko fulani, lakini wengi ni matured enough kiwango ambacho wanaweza kucompete na timu nyingi barani Afrika. Sasa leo mtu kama Sure Boy akikutana na kijana, Sure Boy anaweza hata asikimbie mechi, asikimbie hata kilomita nyingi uwanjani, lakini akawa anafanya vitu vichache tu kwa usahihi na bado akaweza ku outshine vile vile. Nafikiri mwalimu kuelekea kwenye mechi, sina hakika kama timu imesajili vijana wengi hivyo kama anavyozungumza sijui, lakini nafikiri anapaswa kuwa bora sana kimbinu kama anaenda kuwatumia vijana. Vinginevyo hutashangaa dakika 30 tu akawa ameshaamua kwamba jamani, liwalo na liwe, sasa tuendelee tu, mambo yashaharibika hapa, kwa sababu ukienda vibaya kwenye mechi hiyo watu wanakufungulia ligi. Kumbuka Yanga mechi yake ya kwanza ya kimataifa ishashinda 3-0. Hana kitu chochote anachoweza kuwa anasema ngoja nifiche kuelekea kwenye mchezo wa marejeano. Kwa hiyo lazima focus yake 100% itakuwa ni kutoa onyo la kuelekea kwenye msimu mpya wa ligi. Lazima atahitaji kuanza stronger than before. Nafikiri Pamba wanapaswa kuwa makini zaidi kwenye mchezo huu. Wakiingia kichwa kichwa na hizo hesabu zao za kivulana vulana, wanaondoka asubuhi tu.
Wakati
Sawa, nishampata mshindi.